Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu mbalimbali zinazoendelea kila siku kuwekwa hapa katika chaneli yangu ya TV ya Dr. Chikalamoto. Tuko sehemu mbalimbali ambazo haijalishi tuko sehemu gani, lakini kikubwa tunachokilenga hapa ni kuweza kupata elimu iliyopo ndani ya kile ninachokizungumzia, ndani ya kile kitu tunachokielezea, kwa sababu elimu ndio yenye mantiki kubwa sana kuweza kukufanya wewe ukapata shibe ya kiakili, ukapata shibe ya kimwili, ukapata shibe ya kibiashara yako, kimazingira ya kibiashara. Kwa hiyo ndugu zanguni, huwa ninapenda kuwapa elimu mbalimbali nyakati zote, kwa sababu ninaamini hata kila mtu aliyeumbwa ana kubli yake, kila mtu aliyeumbwa ana asili yake, yaani kila mtu aliyeumbwa ana nguvu yake. Sasa bahati mbaya na iliyokuwa kubwa sana, watu wengi hawajitambui, na sio kwamba kujitambua kutokana kwamba ni mtu ni mjinga. Hichi mimi huwa nakifuta. Naamini kujitambua ni kutokufundishwa na watu kutufundisha vitu chanya zaidi badala ya kutufundisha hasi na chanya. Yaani kuna vitu ambavyo watu wameviweka kwenye ubaya zaidi kuliko uzuri, lakini katika ubaya huo walioweka ndio vitu hivyo, kuna mazuri kwenye hivyo vitu watu wanavyovialamisha. Kwa imani zetu tulizokuwa nazo katika ulimwengu, kuna vitu ambavyo vinatufumba. Vikisha tufumba tunakosa kutambua, tunakosa kuelewa kwamba hiki kitu na mimi ninaweza kukijua. Mimi nina nini katika mwili wangu, nina nini katika nafsi yangu, nina nini katika koo zangu. Ukishajua una nini, utajijua wewe kitu gani cha kufanya, utajijua wewe uishi maisha gani. Na hii nakaaga kila siku nawaelezea, ulichokuwa nacho wewe sio alichokuwa nacho Dr. Chikalamoto. Elimu, kipawa ulichopewa, kila mtu amepewa kwa uwezo wake na Mwenyezi Mungu. Ni wewe jinsi gani unavyotumia hicho ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata napokuwa nawapa elimu humu ndani, kuna watu wanapokea chanya, kuna watu wanakuja wanapokea kwa kupuzia, kwa kudharau, kwa kashifa. Lakini mimi kwa sababu ni karama na upeo niliopewa, mtu ukipokea kwa uzuri utalipata jambo kwa uzuri. Mtu ukipokea kwa ujinga wako utapokea kwa ujinga wako na utaelewa kwa ujinga, kwa sababu ujinga wako wewe hautanirudisha nyuma mimi na hautanifanya mimi nisiendelee kuwapa elimu wale watu walioelimika. Kwa hiyo hata utakapotuma komenti ambayo ni ya kijinga, ni ambayo si nzuri, mimi nitakuona wewe ni mjinga kama vile ulivyotuma ile comment, kwa sababu hiki ninachokifundisha ni yali ya mtu na ni kikarama na kipawa nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipokee kama kilivyo, kama utakifuata kifuate, kama utakipuzia ukipuzie. Kwa wenye faida navyo wanaujua umuhimu wa hivi vitu ninavyovifundisha. Sasa ni kitu gani ninachokuwa nifundishe siku ya leo? Siku ya leo nilikuwa ninachotaka kukufundisha kujua bahati yako, yaani kujua bahati yako ilipo, kujua riziki zako jinsi zilipo. Sasa ni vipi? Utajuaje? Watu wengi wanashindwa kujua kwa sababu si wafuatiliaji na si watafiti, kwamba mimi bahati yangu iko sehemu gani, mimi riziki yangu iko sehemu gani, nifanye nini nipate kile kitu nachokitaka. Kwa sababu anaweza kuwa na rekodi ya kufanya mambo mengi, lakini yale mambo mengi anayoyafanya hana rekodi ya kuyafuatilia yale mambo. Ni mambo ya kuyafanya yale mambo haya anayaacha. Sasa kumbe ndani ya yale mambo unayoyafanya ndio utakapojua kumbe mimi nikifanya hili bahati yangu ipo kwenye hili. Mimi nikifungua biashara ya duka, kumbe bahati yangu iko kwenye kufungua biashara ya duka. Mimi nikikuwa ni mvuvi, kumbe bahati yangu iko kwenye uvuvi. Mimi nikiwa labda sijui sonara, bahati yangu iko kwenye, kwa sababu kumbe ile inakupa kutambua wewe.
Unaweza kwenye mambo gani? Bahati yako ipo kwenye mambo gani? Kwa sababu ukifanya jambo gani litakupa faida na ukifanya jambo gani linakupa hasara. Kukupa hasara na faida ndipo unapojua mbona mimi nikifanya hili jambo napata hasara, mbona nikifanya jambo hili napata faida. Sasa pale kama ni mtu mwenye kufuatilia ndipo utakapojua kumbe, mimi nyota yangu ipo kwenye kufanya jambo hili, mimi nani hasara yangu au mkosi wangu uko kwenye kufanya jambo hili. Sasa hilo ndugu zangu, kuna haja ya kwenda kwa mtaalamu? Kuna haja ya kumtafuta mtaalamu? Hakuna haja ya kumtafuta mtaalamu. Ni wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Jambo gani ninalofanya linanipa faida? Jambo gani linalonipa hasara? Sasa kama linakupa, kwa nini uendelee kupoteza kwenye jambo linakupa hasara? Kwa nini uendelee kung'ang'ania kufanya jambo ambalo halina faida yako kwako? Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unaona kinakuingizia faida, usifanye kinachokuingizia hasara. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo langu kuwaelimisha siku ya leo ni kuwapa ufumbuzi wa kujielewa bahati yako iko wapi, nyota yako imelalia wapi, nuru yako iko wapi. Unapofanya mambo, kila jambo, lile jambo lenye kufanikiwa, hilo ndilo jambo lako. Lizingatie, liboreshe, litengeneze. Kama lilikuwa ni ndogo, lifanye kwa ukubwa wake, litakupa manufaa kwa ukubwa wake, kutoka kwenye hatua ya udogo hadi kwenye hatua ya ukubwa. Kwa hiyo, na kama utaona kwamba kuna kikwazo chochote, kuna changamoto yoyote ya kutokunielewa au hujaelewa vizuri, unataka uelewe zaidi, usisite, usisite, nipigie kwenye namba za simu hizo hapo zinazopita chini, na vile vile usiache kusubscribe kama wewe ni umeutazama kwa mara ya kwanza hii channel. Hizi elimu zipo na hazitaisha. Niombeni uzima tu kwa Mwenyezi Mungu, zipo na hazitaisha. Zitakuja elimu kila siku. Na ukitaka kubaki ulipo utabaki kwa manufaa yako, lakini ukitaka kuwa sehemu nyingine utakuwa, kwa sababu utakuwa umefunguka na utakuwa umejitibia na utakuwa umejitoa kwenye matatizo. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo naombeni niishie hapa, tuendelee kukutana kwenye vipindi vinavyokuja. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.